Jioni ya siku ya leo na wasalimu tena kwa jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Mahali popote ulipo, naomba unipungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha nyingi njema ambayo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya jioni ya siku ya leo, na tunalo kila sababu ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa neema zake ni za ajabu na zinatutosha katika maisha yetu. Ningependa msomaji, tuende kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 mstari wake wa kwanza. Kitabu cha Timotheo ni wa kwanza 2 mstari wake ni wa kwanza.
Biblia inasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani
Hebu sikia Biblia inasemaje? Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani
lifanyike kwa ajili ya watu wote.
lifanyike kwa ajili ya watu wote. Sasa kwa sababu ya kila mambo yote, kabla la jambo lote, sasa nataka dua na sala siweze kufanyika kwa watu wote. Naomba tuweze kunyenyekea ili tuweze kuomba kabla tuanze kipindi chetu cha siku ya leo. Mungu wetu unayetupenda, wewe ni mwaminifu katika maisha yetu, na ndio maana tumeiona siku ya leo ambaye hatujaiweza kuiona tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Mungu umetuwezesha ili tuweze kuzungumza maneno yako. Baba wetu, tunaomba ya kwamba unene pamoja na watoto wako. Somo hili linapoenda kuwasilishwa kwa watoto wako jioni ya siku ya leo, Yesu, nena pamoja na watoto wako jinsi upendavyo, kwa maana wewe ndiye ambaye ujuae nafsi zetu. Wewe ndiye unajua roho ya mwanadamu. Wewe ndiye ambaye unafahamu siri zote sisi binadamu ambazo hatuwezi kutambua. Mungu wetu, tunaomba ya kwamba zungumza na kila mmoja wetu. Yule ambaye anasikiza sauti hii, wacha iweze kuwa ni sauti ya matumaini, sauti ambayo itakayoweza kubadilisha maisha yake ili asiwe jinsi alivyo. Hebu tunaomba ya kwamba unene pamoja na watoto wako jinsi upendavyo. Sasa chukua ushukani hadi tamati. Tumeomba katika jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Anashukuru sana kwa maana siku ya jana tuliweza kuangalia mambo makubwa ambayo tuliweza kuangalia katika maandiko matakatifu. Niliweza kuambia ya kwamba tunapozidi kuendelea na mafundisho yetu, sisi tunatumia Biblia peke yake, kwa maana tunajua neno la Mungu limehakikishwa. Msomaji, naomba usome kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3:16. Hebu usikie hapo ya kwamba hili neno la Mungu ambalo tunalolitumia limeweza kuhakikishwa na linafaa kwa ajili ya mafundisho. Kwa hivyo mafundisho yoyote ambayo tunafundisha kutoka kiwanja hivi yanatoka kutoka kwa neno la Mungu. Hebu msomaji, twende hapo 3:16.
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu?
Hebu enda wa pili 3:16. Hiyo ni wa kwanza. Hebu enda wa pili 3:16. Neno la Mungu lasemaje?
Wakorintho wa pili 3:16, Biblia inanukuu.
Si wa Korinto, ni waraka wa kwanza wa Timotheo. Kumbe ulisoma wa Korinto, msomaji wangu. Waraka wa kwanza wa Timotheo 3:16. Nataka uende hapo sasa tusikie jinsi neno la Mungu linavyosema. Inasemaje?
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Siri ya utauwa ni kuu.
Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Hebu enda wa pili. Asante. Kwa hivyo wapendwa, tunapozidi kuleta maneno haya tunatumia Biblia ambayo ni neno la Mungu. Naanza kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho
lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao
na kwa kuwaonya watu makosa yao
na kwa kuwaongoza
na kwa kuwaongoza
na kwa kuwabadilisha katika haki,
na kwa kuwabadilisha katika haki,
ili mtu wa Mungu awe kamili,
ili mtu wa Mungu awe kamili,
amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
amekamilishwa, ili aweze kutenda kila tendo lililo jema. Kwa hivyo mpendwa, ni kwamba masomo haya yanapokuja kwako kutoka kwa viwanja hivi, yanakuja ili yaweze kutufundisha, ili sisi watu wa Mungu, ama ili wewe mtu wa Mungu uweze kuwa ni mtu ambaye umekamilika. Ndio maana sisi tumeleta mafundisho haya katika eneo hili. Kwa hivyo mpendwa, naomba ya kwamba tunapozidi kujifundisha, imani yako weka kando, ili uweze kufuata Biblia inavyosema. Usije ukadanganywa kwamba usije ukasikiliza hao. Wewe tupe masikio, fuata Biblia yako. Hata mafungu haya tunakuomba uyanakiri. Unapoyanakiri, unapofika kwako, nawe fungua Biblia yako utuchunguze, sema ya kwamba watu walikuwa wanafundisha haya maneno pale, je, ni ya kweli? Hivi ndivyo inavyompasa mtu wa Mungu anavyostahili kuwa. Ukiona mchungaji wako anakukataza, anakuambia ya kwamba usiwasikize hao, jua ya kwamba huyo kuna jambo ambalo alitaki wewe ulijue. Nachokuomba ni kwamba wewe yanakiri, enda katika ile Biblia yako unayoitumia, fuatilia polepole. Ukiona ya kwamba tunakudanganya, hapo ndipo utakuja kuelewa tunakudanganya, unapoenda kuangalia katika Biblia yako. Kwa hivyo nawaalika ya kwamba mafundisho haya yanapokuja kutoka uwanja huu, yanapokuja waziwazi, ninakuomba kwa rehema zake Mwenyezi Mungu uweze kufuatilia vizuri, utakuwa ni mwenye kuwa mtu wa Mungu aliye kamili, ambaye ameweza kujengeka. Sasa tumekuwa katika viwanja hivi tangia siku ya Jumatatu, tumekuwa katika viwanja hivi. Tulipowasili hapa siku ya Jumapili, uliweza kutuona tuliwasili kutoka Kisii. Tumekuwa katika muda huu wote. Leo ni siku ya Ijumaa, kesho itakuwa ni siku yetu ya kupumzika. Sasa tutakuwa ni wenye kupumzika, na tangia asubuhi leo tumekuwa tukijiandaa kwa ajili ya Sabato ambayo ni siku ya kesho. Na sasa ndio maana leo somo letu la kipekee linatoka katika kitabu hiki. Hebu sikia msomaji, enda katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 2 mstari wake wa kwanza. Nataka msomaji wangu ulete mtiririko huo mpaka fungu lake la 3 ili tuweze kuingia katika somo letu la siku ya leo. Inasemaje?
Basi mbingu na nchi zikamalizika
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Na siku ya saba, siku ya ngapi?
Ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
akastarehe siku ya saba.
akastarehe siku ya saba. Msomaji wangu, kuna mahali ulikosea wakati uliposoma, na hebu rudia, nataka urudie ufungu.
Mwanzo 2:1.
Mwanzo 2:1.
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
akastarehe siku ya saba,
akastarehe siku ya saba,
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Mungu akaibarikia siku ya saba,
Mungu akaibarikia siku ya saba,
akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe,
akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe,
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Mwisho wa kunukuu.
Somo letu la leo itakuwa ni somo Ambalo tunaangazia kuhusu Sabato, kwa maana sisi siku ya kesho tutakuwa ni wenye kupumzika. Sasa nataka tujifundishe leo kuhusu Sabato. Na leo wapendwa, naomba ya kwamba na nazidi kusisitiza ya kwamba mpendwa unayetutazama na unayetusikiza, naomba ufuatilie somo hili, na nazidi kuombea kutoka hapa ili Mungu akuwezeshe ili uweze kufuatilia somo hili. Na unapokuwa ni mwenye kufuatilia somo hili, utakuwa ni mwenye kufanya maamuzi yaliyo bora zaidi. Ndugu zangu wapendwa, tunataka tuangalie historia ya Sabato ilianzia wapi, ndipo tunaona ya kwamba Sabato iliweza kuanzia tangia uumbaji. Kwa maana baada ya Mwenyezi Mungu kufanya uumbaji, yeye alifanya kazi kwa siku sita. Ilipofika siku ya saba, Mungu aliweza kupumzika, na jambo ambalo tunaona ya kwamba aliweza kustarehe, akapumzika, akaacha kufanya kazi yake yote aliyokuwa akifanya. Kwa hivyo Sabato tunaipata kuanzia uumbaji, na ilipoanzia pale uumbaji, ndipo tukaona ya kwamba watu wote waliweza kupumzika, ikiwemo Mungu mwenyewe. Na ilipotoka katika uumbaji, tunakuja ya kwamba wana wa Israeli nao waliweza kuwa ni wenye kutunza Sabato yake Mwenyezi Mungu. Nataka nikupe tu historia fupi ili mpendwa uweze kuelewa ya kwamba Sabato haitaanza sasa, ilianza kitambo kabla ya miaka 6,000 ya nyuma huko nyuma, ambayo Mwenyezi Mungu alipoweza kuiumba. Ndipo tunaona ndugu zangu wapendwa, tunapoingia katika kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka tunaona pia wana wa Israeli wanakuwa ni wenye kutunza Sabato. Naposoma 16:4 na fungu lake la 5, kitabu cha Kutoka, yaani katika lugha nyingine Exodus 16 verse 4 and 5. Maandiko yanasemaje msomaji?
Inasema, ndipo mimi nitaonyesha ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni.
Inasema sasa Mungu anasema ya kwamba ndipo mimi nitaonyeshea.
Samahani, naomba nirudie.
Rudia tena msomaji.
Ndipo Bwana akamwambia Musa,
Ndipo Bwana akamwambia Musa,
tazama mimi niwatanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni,
akamwambia Musa ya kwamba tazama, mimi nitaonyeshea mvua ya mikate kutoka mbinguni.
na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku,
Sasa na hao watu watakuwa wanatoka kila siku nje ili kuokota mkate wa siku,
ili nipate kuwajaribu
ili nipate kuwajaribu
kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo.
kama wataenda katika sheria yangu ama sivyo.
Kisha itakuwa siku ya sita
Kisha ikakuwa siku ya sita ya kwamba
ya kwamba watayaandaa hayo watakayoleta ndani,
watayaandaa hayo ambayo watayaleta ndani.
nayo itakuwa ni mara mbili kuliko wayaokotao kila siku.
Sikia wapendwa, hapa ni kipindi cha wana wa Israeli ya kwamba Mungu alikuwa anawapea chakula. Kumbuka hapa wana wa Israeli wako katika jangwa, na hapa walipokuwa katika jangwa, Mungu kila asubuhi alikuwa anawaletea chakula ambacho kilikuwa kinatoka mbinguni, ambao kilikuwa kinaitwa mana. Anawaambia ya kwamba katika kila siku nitakuwa naonyeshea, ili kila mtu akuwe akiokota chakula ambacho kitaweza kumtosha. Hebu tangaza msomaji.
Sita.
6 inasema
Musa na Haruni wakawaambia wana wote wa Israeli,
sasa Musa na Haruni, kwa sababu ndio ambao walikuwa viongozi, wakawaambia wana wa Israeli, waliwaambiaje?
jioni ndipo mtakapojua ya kuwa Bwana amewaleta kutoka nchi ya Misri,
Wakawaambia jioni ya kwamba hii ndipo wajue Bwana ndiye ambaye amewaleta kutoka Misri,
na asubuhi ndipo mtakapouona utukufu wa Bwana,
na asubuhi ndipo mtakapouona utukufu wa Bwana,
kwa kuwa yeye asikia manung'uniko yenu
kwa kuwa yeye asikia manunguniko yenu ambayo
mliomnung'unikia Bwana.
mliomnung'unikia Bwana.
Na sisi tu nani hata mkatunung'unikia?
Na sisi tu nani hata mkatunung'unikia. Msomaji, umefika ngapi?
Naingia 8.
Umeingia nani? Nataka uteremke uruke uende 22. Enda 22 sasa.
Kutoka 16:22.
Enda 22.
Biblia inasema, basi ikawa siku ya sita
Biblia inasema sasa ikawa siku ya sita. Kumbuka hapa sasa Musa alipomwamuru Mungu amekuwa akifanya hivyo siku zote sita. Baada ya kila asubuhi wanaenda wanachukua kile chakula cha mana. Kila siku wanaenda wanachukua. Sasa ilipofika siku ya sita, sikia,
wakaokota kila chakula sehemu maradufu,
wakaokota kile chakula sehemu maradufu. Maradufu inamaanisha yani wakaokota chakula ambacho mtu anaweza kula mara mbili. Tuendelee msomo.
kila mtu pishi mbili.
Kila mtu alichukua pishi mbili.
Na wazee wote wa manukato wakaenda na kumwambia Musa,
Sasa ikawa ya kwamba wana wa Israeli Mungu aliwaambia itakapofika siku ya sita baada ya Sabato watakuwa ni wenye kuokota chakula ili waweze kutumia mpaka siku inayofuata. Sabato hii iliweza kuendelea kwa maana tumeona ilianza pale Mungu mwenyewe alipofanya uumbaji, ikaendelea mpaka wana wa Israeli, na ndipo tunaona ya kwamba Mungu aliweza kuwaagiza wana wa Israeli ili waweze kuendelea kutunza siku ya Sabato. Na Mungu akaja sasa, kwa sababu alikuwa amewaagiza wana wa Israeli, akaja akawakumbusha wakiwa katika mlima Sinai. Anawakumbusha katika kitabu cha Kutoka 20, tako uende 20, mstari wake ni wa 8. Ndipo tunaona ya kwamba Mungu anawakumbusha wana wa Israeli. Anawakumbusha namna gani? Hebu sikia hapo kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8. Hebu msomaji leta vitu. Maandiko.
ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Sasa sikia, Mungu anawakumbusha wana wa Israeli, anawaambia ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Siku sita fanya kazi,
Siku sitafanya kazi,
utende mambo yako yote,
utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana.
lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana.
Wapendwa, sikia msomaji, naomba usimamie hapa ili tutaweza kuendelea mpaka mstari wa 11. Sasa hapa tunaona ya kwamba Mungu anawakumbusha wana wa Israeli, anawaambia ikumbuke. Mungu anapokuambia ya kwamba ikumbuke, inamaanisha ni kitu kilikuwako. Na ndipo sasa anawakumbusha katika mstari wa 4, anawaambia ya kwamba ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Anasema ya kwamba kwa kuwa Mungu alifanya kazi siku sita, lakini akastarehe siku ya saba. Kwa hivyo anawakumbusha. Hebu tuendelee kwenda chini msomaji.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
Sasa Mungu anawaambia wana wa Israeli ya kwamba anawakumbusha katika amri 10, anawaambia kwamba siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mchakazi wako wala mnyama wako wa kufuga
wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Sikia sasa, kwa siku zote ambazo Mungu aliweza kuziumba, Mungu alifanya jambo ambalo ni tofauti ya siku zingine. Alibariki hii siku ya saba akaitakasa. Yaani kutakasa ina maana yake ya kwamba ni takatifu, ni kitu ambacho ni katakatifu, ni kisafi kabisa. Kwa hivyo Mungu aliweza kuitakasa. Hapa ndipo tunaona ya kwamba Mungu anawakumbusha katika mlima Sinai anapowapa amri 10 ambazo ni amri zake Mwenyezi Mungu, na anaweza kuwa ni mwenye kukumbuka. Na wana wa Israeli Mungu akiwaachia hapo, hata walipoingia katika nchi ya Kanaani, Mungu bado aliwakumbusha. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alijua hawa wana wa Israeli ya kwamba wataweza kuwa ni kusahau.
Kwa hivyo ya kwamba aliweza kuwakumbusha hawa wana wa Israeli. Ndipo unaposoma katika kitabu cha Deuteronomy, msomaji anaitwa kwa Kiswahili, Kumbukumbu ya Torati 5 mstari wake ni wa 12. Kumbukumbu ya Torati 5 mstari wake ni wa 12.
Ishike siku ya Sabato
Sasa wana wa Israeli wanapoingia katika Kanaani, Mungu anawakumbusha, anawaambia ya kwamba ishike siku ya Sabato uitakase kama Bwana alivyoamuru.
uitakase kama Bwana alivyoamuru. Siku sita fanya kazi
Akawaambia ya kwamba siku sitafanya kazi
na utende mambo yako yote,
na utende mambo yako yote,
lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana
lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana, ambayo ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote.
Hebu msimama hapo msomaji kwanza. Naomba tafadhali mfanye haraka kwa sababu naona nawapigia kelele hapo, hamwezi kucommunicate. Wacha niweze kuchukua polepole. Asante. Asante fundi wa mitambo. Naomba nanyi ili nami niweze kuwa na raha ya kufundisha. Ili hapo sasa iko sawa. Hapo hata mimi nakuwa na raha. Asante. Hebu sasa msomaji rudia hapo. Hiyo kwa Kumbukumbu ya Torati ilikuwa ngapi?
5:12.
5:12. Hebu soma.
Ishike siku ya Sabato itakase
Maandiko yanasema ya kwamba Mungu anawakumbusha wana wa Israeli. Naambia ya kwamba ishike siku ya Sabato uitakase.
kama Bwana Mungu wako alivyoamuru.
Na kama Bwana Mungu wako alivyoamuru.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote,
Siku sitafanya kazi na utende mambo yako yote,
lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana.
lakini siku ya Sabato ni Sabato ya Bwana.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wala mjakazi wako wala ng'ombe wako wala punda wako, simama wala mnyama wako yeyote
wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wala mjakazi wako wala ng'ombe wako wala punda wako wala mnyama wako yeyote wala mgeni aliye ndani ya malango yako,
wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
ili mtumwa wako na mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe.
Ili hata mtumwa wako apumzike vile vile hata kama wewe. Sasa sikia wapendwa, hapa ni Mungu tu anawakumbusha wana wa Israeli. Sasa utajiuliza, mbona kila wakati katika kila Biblia, maandiko ya Biblia, Mungu anazidi kuwakumbusha wana wa Israeli, anawakumbusha kila wakati. Pendwa, naomba ya kwamba uzidi kufuatilia somo hili, utaweza kuwa ni mwenye kuona kila ambacho Mungu alikuwa anamaanisha, na mbona Mungu akaweza kuiweka hii siku ya kipekee ya kuweza kukutana pamoja naye. Wapendwa, sasa tunapoona ya kwamba Mungu alipokuwa akiwakumbusha hawa wana wa Israeli kila kujao walipokuwa wakiendelea katika safari yao. Wapendwa, haya yote yalifanyika hata kipindi cha manabii wote waliweza kutunza siku hii ya Sabato, na walipotunza wote, hata manabii, hakuna nabii hata mmoja, ikiwemo ni Yeremia, ikiwemo ni wote waliweza kutunza. Lakini nataka tuweze kumtumia mfano wa nabii mmoja. Naomba msomaji tusafiri pamoja kitabu cha Nehemia, Nehemia 13 mstari wake ni wa 14 13. Sasa tunaona hata Nehemia mwenyewe ambaye nabii wa Mungu aliweza kutunza, hata watu waliofunja aliweza kugombana pamoja nao. Hebu msomaji soma hivi kitabu cha Nehemia 13:15 ili tuende mpaka 18. Hebu tuende hapo 13:15. Maandiko yanasemaje?
Siku hizo naliona katika Yuda,
Siku hiyo katika Yuda,
naliona watu wengi waliokanyaga mashinikizo ya mvinyo siku ya Sabato
Nehemia anasema katika Yuda siku nyingi niliona watu ambayo walikanyaga mashinikisho kuhusu Sabato
Na wengine waliochukua miganda
Na wengine ambao waliochukua miganda
na kuwapakia punda zao,
na kuwapakia punda zao, tena na mvinyo na zabibu na tini na namna zote za mizigo
tena na mvinyo na zabibu na tini na namna zote za mizigo walioileta Yerusalemu siku ya Sabato.
walioileta Yerusalemu siku ya Sabato.
Nami nikashuhudia juu ya siku ile waliouza vyakula.
Sikia ndugu mpendwa, hii ilikuwa inafanyika siku ya Sabato huko Yuda. Sasa Nehemia ambaye ni nabii wa Mungu aliona watu wakifanya hivyo, wakifanya hizo shughuli zote siku ya Sabato. Sasa Nehemia, kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu ambaye ni nabii wa kweli ambaye Mungu ameweza kumchagua. Sasa sikia kile Nehemia alifanya. Nehemia alifanya nini?
16.
16.
Tena wakakaa humo watu wa Tiro
Tena wakakaa humo watu wa Tiro.
walioleta samaki na biashara za kila namna, wakawazuia wana wa Yuda siku ya Sabato.
Hebu soma 15 msomaji, kuna kitu nataka urudie hapo.
Siku hizo naliona katika Yuda watu wengi waliokanyaga mashinikizo ya mvinyo siku ya Sabato,
Waliokanyaga mshikisha mvinyo siku ya Sabato, wengine waliochukua miganda
na wengine waliochukua miganda na kuwapakia punda zao tena mvinyo
wakuwapakia punda zao, tena ni mvinyo ambao ni pombe, na zabibu na tini na namna zote za mizigo walioileta Yerusalemu siku ya Sabato.
na zabibu na tini na namna zote za mizigo walioleta Yerusalemu siku ya Sabato. Nami nikashuhudia juu yao siku ile waliouza vyakula.
Sasa Nehemia alishuhudia hiyo siku waliouza hiyo siku ya Sabato. Nehemia alifanya nini?
Alishuhudia.
Alishuhudia. Tuende msomaji.
Tena wakakaa humo watu wa Tiro
Tena wakakaa humo watu wa Tiro.
walioleta samaki na biashara za kila namna,
Sikia sasa, hapa ni siku ya Sabato. Watu wa Tiro wakaleta biashara zote wakiuza hiyo siku ya Sabato. Nehemia alifanya nini?
wakawauzia wana wa Yuda siku ya Sabato na humo humo Yerusalemu.
Wakawauzia wana wa Tiro siku ya Sabato huko huko Yerusalemu.
Ndipo nikagombana na wakuu wa Yuda
Sikia sasa, Nehemia ambaye ni mtumishi wa Mungu akagombana na wakuu wa Yuda, akawaambiaje?
nikawaambia, nina nani wakuu wa Yuda, samahani, ni neno baya gani hili mnalofanya
Ni neno baya gani hilo ambalo mnalolifanya
na kuinajisi siku ya Sabato?
na kuinajisi siku ya Sabato?
Je, sivyo hivyo waliofanya baba zenu?
Je, sivyo hivyo walivyofanya baba zenu? Sikia sasa, Nehemia anagombana na wao kwa sababu yeye mwenyewe ni mnabii wa Mungu, aliweza kushuhudia. Ndugu zangu wapendwa, sasa hata siku ya leo Sabato ya Mungu imevunjwa. Ndipo unaona hata watu wengi wanafanya biashara. Hata wewe nitakuuliza ya kwamba hata wewe ambaye unasema, kwa sababu tutakuwa tunaenda kuchimbua tunapoendelea na somo hili, hata wewe nakuuliza ya kwamba utasema ndio, sasa kuna mafundisho mengi ambayo yamekuja. Anasema ya kwamba tutaangalia hiyo, tutaangalia mbele. Sasa nianza mapema. Hebu tuende sasa. Ndugu zangu, Nehemia ambaye ni nabii aliweza kuweza kugombana pamoja na watu ambao waliweza kuvunja Sabato ya Mungu. Na walipovunja akagombana pamoja nao kwa sababu walivunja Sabato kwa kufanya biashara na kufanya mambo yao yote. Hata katika ulimwengu wa sasa Sabato ya Mungu imevunjwa, lakini sisi hatutagombana. Sisi ni ujumbe kufika ili tukupe ujumbe wa kipekee wewe uweze kukamilika, kwa maana tulisema ya kwamba andiko lolote lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho, ili kwa kuwaonya watu wa Mungu na kuwaadhibisha katika haki, ili mtu wa Mungu akuwe ni mtu ambaye amekamilika. Kwa hivyo ndugu zangu, tunawapasa habari njema ya kwamba watu waweze kuitunza Sabato ya Mungu ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kuichagua. Ilitunzwa hata katika manabii wote. Naomba tuongelee hata nabii Isaya. Naposoma kitabu cha Isaya 58:13, hata nabii Isaya mwenyewe naye aliweza kuwa ni mwenye kutunza. Kwa hivyo katika ufupi, manabii wote katika maandiko, msomaji, walifanya nini? Walitunza Sabato. Hebu sasa soma hiyo 58:13, yaani Isaya chapter 58 verse 13. Hebu soma msomaji.
Kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato,
Sasa sikia maandiko yanasema ya kwamba kama ukigeuza mguu wako usiharibu Sabato,
usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu,
usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu.
ukiita Sabato siku ya furaha
Ukiita Sabato siku ya furaha
na siku takatifu ya Bwana yenye heshima.
na siku takatifu ya Bwana Yenye heshima.
Ukiitukuza
Sikia sasa, msomaji, hii sabato ni ya nani? Msomaji wangu, ukitukuza siku ya nani?
siku ya Bwana,
Sabato ya nani?
ya Bwana yenye heshima.
Hebu sasa rudia hapo msomaji, nataka wasikie.
Isaya 58:13. Kama ukigeuza mguu wako usiharibu Sabato,
Kama ukigeuza mguu wako usiharibu sabato.
usifanye anasa yako usiharibu Sabato,
Usifanye anasa yako usiharibu sabato.
usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu,
Usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita siku sabato siku ya furaha.
ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima.
Sikia, ni siku takatifu ya Bwana yenye heshima, si ya Wakisii.
Ukiitukuza,
Msomaji, si ya Wakisii.
naam, aisia ukisi ya Bwana, ya Bwana siku takatifu.
Si ya Wakisii, ni ya nani? Sabato ni ya nani? Ya Bwana, siku takatifu ya Bwana Mungu. Haya, tuendelee kwenda chini, nasemaje?
Ukiitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe,
Ukitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe,
wala kuyatafuta ya kupendezayo,
wala kuyatafuta ya kupendezayo wewe,
wala kusema maneno yako mwenyewe.
wala kusema maneno yake wenyewe. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, ni kwamba manabii wote, nimekupa baadhi ya manabii ambayo waliweza kutunza sabato ya Mungu. Najaribu kukupa historia ili sasa tuweze kuzungumzia mpaka mahali ambapo tumefika sasa, ya kwamba katika sabato ilianzia huko mwanzo, wakati Mungu alipofanya uumbaji, ikakuja katika wana wa Israeli wakaitunza. Tumeona manabii wote wametunza, hata tukiangalia hata Yeremia, hata na yeye ametunza. Wote wameweza kutunza sabato ya Mungu. Sasa hata Yesu mwenyewe, sasa tumuulize wewe Yesu, wewe Yesu, wewe ulitunza sabato? Kitabu cha Luka 4. Tuangalie kitabu cha Luka 4. Hata Yesu mwenyewe aliweza kuwa ni mwenye kutunza sabato ya Mungu. Soma hiyo Luka 4:16 msomaji, ili tuweze kuona mambo yatakuwa namna gani. Luka 4:16, maandiko yanasemaje?
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Akaenda Nazareti hapa alipolelewa.
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake
Kumbe desturi ya Yesu ilikuwa namna gani?
kwenda sinagogi
Desturi ya Yesu ilikuwa ni kwenda katika sinagogi siku ya Sabato. Kwa hivyo Yesu alipofika Nazareti pale alipolelewa, kama ilivyokuwa desturi yake, aliingia katika sinagogi. Aliingia sinagogi kufanya nini, msomaji? Endelea kwenda chini
ili asome.
ili asome.
Akapewa chuo cha nabii Isaya,
Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo.
akakifungua chuo,
Simamia hapo msomaji. Kwa hivyo ilikuwa ni desturi ya Yesu ya kwamba kila siku ya Sabato Yesu mwenyewe alikuwa anaingia katika sinagogi, anaenda kuabudu. Hebu soma Marko 1:21 uone hapo, sio peke yako, kwa maana tunastahili kutoa ushahidi isizidi, yaani ikiwa hata shahidi mbili, ili tuweze kuona kwamba jinsi maneno yanasema. Hebu soma hapo Marko 1:21, ndivyo anasemaje msomaji wangu?
wakashika njia mpaka Kapernaumu.
Wakashika njia mpaka Kapernaumu.
Na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha.
Sasa sikia, Yesu alipofika pale Kapernaumu, ilipofika siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha. Kwa hivyo wakafanya nini?
Wakashangaa mno kwa mafundisho yake.
Wakashangaa mno kwa mafundisho yake. Hata watu wengi wanavyoshangaa hata hivi leo mafundisho ambayo tunayaleta hapa. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, ni kwamba hata Yesu mwenyewe aliingia katika Sabato, aliingia katika sinagogi akapumzika siku ya Sabato. Si Yesu peke yake, hata baada ya kwenda mbinguni aliweza kuachia wanafunzi wake. Mitume nao hawakuacha, mitume nao waliweza kuwa ni wenye kupumzika. Naomba msomaji wangu usome kitabu cha Luka 23:56. Naomba usome kwanza Matendo ya Mitume 16:13. Matendo ya Mitume 16:13. Naomba msomaji wangu uweze kusoma hapo. Yaani Matendo ya Mitume, Acts chapter 16.
Basi samahani, nasema Mathayo
Basi umeenda wapi? Matendo ya Mitume. Msomaji wangu leo, hii ni Bye.
13.
16:13 msomaji.
Na Biblia inasema hata siku ya Sabato
Biblia inasemaje? Hata siku ya Sabato,
hata siku ya Sabato tukatokaje ya lango,
hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango.
tukaenda kando ya mto,
Sikia sasa, Paulo anasema hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukafanya nini?
tukaenda kando ya mto,
Tukaenda kando ya mto.
ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali.
Sasa tukadhani ya kuwa kuna mahali pa kusali, tukaketi,
Tukaketi, tukasema na wanawake waliokutana pale.
tukasema na wanawake waliokutana pale.
Mwanamke mmoja jina lake Lydia,
Mwanamke mmoja ambaye alikuwa jina lake Lydia.
mwenye kuuza rangi za zambarau, mwenyeji wa Tiatira.
Sasa sikia, huyu ni Paulo, ya kwamba alipokuwa akihubiri, alipokuwa akifanya kazi yake, Sabato ikamkuta njiani, akaenda wakaketi kando ya mto, wakapumzika siku ya Sabato, wakaabudu pale. Hata mitume nao wote waliweza kutunza siku ya Sabato. Hata vile vile naposoma kitabu cha Luka 23:56, hata na wao wote wanafunzi wa Yesu walitunza Sabato hii ambayo ni takatifu, ambayo hata sisi kesho tutakuwa ni wenye kuingia katika Sabato hiyo kwa ajili ya kupumzika na kuweza kufundishana maneno yake Mwenyezi Mungu. Na hapo walipofanya hivyo, hebu soma hiyo 23:56 Luka.
Wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu,
Wakarudi wakafanya tayari manukato na marihamu.
na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa.
Wa siku ya Sabato wakastarehe kama ilivyoamriwa. Kwa hivyo hata wanafunzi wa Yesu walistarehe wakapumzika siku ya Sabato kama vile ilivyoamriwa. Sasa ndugu zangu wapendwa, sasa kuna kitu ambacho watu wengi wamechanganyikiwa katika ulimwengu wa sasa. Na ndipo unaona msomaji, naomba sasa utengeneze, uweze kutengeneza uwanja. Hebu enda katika kitabu cha Wakolosai 2:22. Enda Wakolosai 2:22. Sikia wapendwa, kama kuna kitu ambacho sasa kimeleta shida katika ulimwengu wa sasa ni kwamba watu wamekuwa wakijitenga. Na natumai ya kwamba katika siku moja hapa, kabla tutoke hapa, tutakuwa tunajifundisha katika unabii. Tutakuja kuwaletea historia ya makanisa jinsi ilivyoanza mpaka wa leo, kama vile ilivyo katika historia. Nitakuja kuwaelezea ili muweze kuona. Lakini ya kwamba leo hii tunazungumzia Sabato ya Mungu ambayo ni Sabato takatifu. Tumeona jinsi mitume walivyotunza Sabato ya Mungu tangia uumbaji mpaka siku ya leo. Manabii wote, hata Yesu mwenyewe aliweza kupumzika. Wote tumeweza kuwaona. Sasa ndugu zangu wapendwa, mambo haya yote yalipofanyika ulimwengu wa sasa, ndipo sasa watu wameweza kuchanganyikiwa. Waandishi wote wa Biblia wote walitunza Sabato na wote walikuwa ni wa Sabato kwa sababu waliweza kutunza. Waandishi wote waliweza kutunza siku hiyo. Na sasa ulimwengu wa leo, sikia jambo ambalo limefanyika. Wakolosai 2:22. Hebu sikia msomaji, sema hiyo.
Mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa.
Hebu msomaji, naomba urudie hiyo.
Wakolosai 2:22.
Wakolosai 2:22.
Mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa,
Wakati wote waharibika wakati wa kutumiwa.
hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu.
Sikia sasa jambo ambalo limetukia katika ulimwengu wa sasa, watu wameweza kufuata mafundisho ya wanadamu. Tuendelee.
Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima.
Ambayo mambo haya yanaonekana kwao ya kwamba yana hekima
Mafundisho, samahani, katika namna ya ibada mnayotungiwa wenyewe,
katika namna ya ibada ambayo mnaojitungia wenyewe,
na katika kunyenyekea,
na katika kunyenyekea
na katika kuutawala mwili kwa ukali.
na katika kuutawala mwili wa ukali.
Lakini
Ndugu zangu wapendwa, ni kwamba kumbe kuna ibada ambazo ni za kujitungia. Nataka tuweze kuingia katika maandiko. Swali tujiulize sasa, je, hawa mitume wote, hawa wote walipumzika siku ya Sabato? Sasa wacha Biblia itaje leo hii Hii siku ya Sabato sasa ni gani? Tutaijuaje? Kwa maana katika Mungu alipofanya uumbaji anasema ya kwamba siku ya kwanza Mungu akaumba mbingu na nchi, akaweza hivyo zote mpaka alipofika siku ya sita. Unapofika akasema ya kwamba alistarehe siku ya saba. Sasa hakuitaja katika kitabu cha Mwanzo. Lakini sasa ndugu zangu, nataka siku hii ya leo ili Biblia iweze kutaja hii Sabato ni gani, ili tuweze kujiuliza, Biblia ituambie ya kwamba Sabato ya Mungu ni gani. Sasa hili jibu tutaweza kulipata wakati tunaingia katika Agano Jipya, kwa maana katika Agano la Kale inazungumza kwamba Sabato ni siku ya saba, lakini sasa haihitaji siku yenyewe. Nataka leo sasa tunapoingia katika kitabu cha Mathayo, hapa tutapata kupitia kwa kifo cha Yesu. Hebu angalia msomaji, twende kwa pamoja katika kitabu cha Luka 23, kitabu mstari wake ni 54. Luka 23:54. Nataka msomaji tuweze kwenda pale, na tunapoangalia katika kitabu cha Luka 23, kitabu hiki kinaelezea matukio ambayo yaliweza kufanyika siku ile Yesu alipokuwa akienda kusulubishwa, siku ile Yesu ambapo alisulubishwa pale msalabani. Hebu msomaji leta vitu, maandiko yanasemaje?
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia.
Sasa sikia wapendwa, hapa hii siku ambayo matukio haya yote unapoanza kutoka juu, kitabu hicho cha Luka 23 kinaelezea mambo ambayo yaliyofanyika siku ile Yesu alipoenda kusulubiwa. Maandiko yanasema ya kwamba siku ile ilikuwa ni siku ya maandalio na Sabato ilianza kufanya nini? Ilianza kuingia.
Na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya
Kumbe sikia ya kwamba hii ni siku ile wanawake ambao waliokuja kutoka Galilaya. Nataka sasa katika tafsiri ya Kiswahili inasema ya kwamba siku hii ilikuwa ni siku ya maandalio.
wali
Naomba ambaye yule ako na ile Biblia ya Good News aweze kuleta. Usikia katika Kiingereza inasema namna gani? Leta hiyo Biblia ya Kiingereza ili tuweze kusoma. Tulisema hapa ni maandiko, kwa maana tuko na tafsiri nyingi za Biblia. Hii ni King James Version, tafsiri ya Kiswahili. Nataka tuangalie Good News katika lugha ya Kiingereza. Hebu soma 23:54. Maandiko yanasemaje katika lugha ya Kiingereza? Kitabu cha Luka 23:54
23:54.
inasemaje?
It was Friday
Sasa sikia, Biblia inasema hiyo siku ambayo Yesu aliyokufa, inasema ya kwamba it was Friday
and the Sabbath was about to begin.
and the Sabbath was about to begin. Sasa hebu tuulize ya kwamba hata nyinyi tunawauliza ya kwamba inapofika ya kwamba ile siku ya Good Friday, si watu mnasherehekea siku ambao siku ya Pasaka. Napata ya kwamba watu wanatembea kila mahali wanasherehekea siku ya Pasaka, inaanza Good Friday, inaashiria ya kwamba hiyo ndiyo siku ambayo Yesu aliyokufa. Na sasa Biblia inasema hiyo siku ilikuwa ni siku ya maandalio, yani it was Friday and the Sabbath was about to begin. Hebu sasa msomaji, nataka sasa uteremke chini umalize.
55.
55 naenda kwa Kiswahili sasa. 55.
55 nasema, na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya
55 inasema, na wale wanawake ambao waliokuja nao kutoka Galilaya walimfuata,
walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa.
wakaliona kaburi na jinsi mwili wa Yesu ulivyowekwa, wakarudi
Wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu,
wakafanya tayari manukato na marhamu.
na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa.
Sikia wapendwa, kwa maana siku hii ilikuwa siku ya Ijumaa, siku ya maandalio. Sasa siku iliyofuata baada ya kuandaa yale manukato na marhamu, wakaenda wakastarehe siku ya Sabato kama vile ilivyoamriwa. Hebu tuendelee msomaji. Umefika 50, imeisha.
Maisha 54, 24,
Tukifundisha somo la Sabato shetani. Sasa hebu umefika ngapi msomaji?
23 mwisho wake.
Umefika mwisho wake.
Naam.
Sasa enda fungu linalofuata.
Kitabu kinachotafsiri gani?
Mathayo, Luka 24 mstari wa kwanza.
Luka 24 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema.
Hata siku ya kwanza ya juma,
Sasa sikia, matukio hayo yanaonyesha ya kwamba inaanza siku ya Ijumaa, ilikuwa Yesu amesulubiwa. Baada ya kusulubiwa, Biblia inasema hiyo ni siku ya maandalizi, siku ya maandalio. Katika tafsiri nyingine ya kwamba ni siku ya Ijumaa, kama vile Biblia imeitaja katika maandiko ya kwamba Biblia imetaja Ijumaa ni siku ya maandalio ya Sabato. Ndipo ya kwamba wakaenda haraka haraka wakaomba mwili wa Yesu wakautoa pale msalabani, na baada ya kutoa pale msalabani wakaweza kuweza kwenda kuizika. Wale wanawake wakanunua manukato, waliponunua manukato wakaweka pamoja, walipoyaweka ili siku inayofuata waamke asubuhi na mapema, kwa sababu Yesu alikuwa amewaambia ya kwamba mimi nitakufa na nitakapofufuka siku ya tatu nitafufuka. So wanawake hawa waliamini jambo hili. Hebu soma 24 sasa mstari wa kwanza, maandiko yanasemaje?
hata siku ile ya kwanza ya juma
Hata siku ile ya kwanza ya juma, kwa hivyo ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini
ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari.
wakiyaleta manukato walioyaweka tayari.
Wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi.
Sasa sikia, hebu soma katika ile Biblia yetu tuliyokuwa nayo. Kumbe tena umechukua tafadhali. Sasa soma ile kitabu cha Luka hiyo 24 mstari wako wa kwanza. Ili kwa maana Biblia inasema katika tafsiri yangu ya Kiswahili ya kwamba ilikuwa ni siku ya kwanza ya juma. Nataka tukitumia ile Biblia tafsiri ya Good News ituambie ya kwamba hiyo siku ya kwanza ya juma ni gani, ili iweze kuitaja katika maandiko matakatifu. Naomba muokoe muda ili mambo haya yaweze kuwa sawa. Hebu soma hiyo 24 mstari wa kwanza katika tafsiri ya Kiingereza inasemaje?
Luke 24 verse 1 says, "Very early on Sunday morning,
Inasema, very early on Sunday morning the women went to the tomb
the women went to the tomb, carrying the spices they had prepared."
carrying the spices that they had prepared. Ndugu zangu wapendwa, sikia ya kwamba hiyo siku ya kwanza ya juma kulingana na maandiko ni gani? Ni siku ya Sunday ambayo ni siku ya Jumapili kulingana na maandiko matakatifu. Sasa hawa wanawake waliweza kununua hayo manukato lini? Enda kitabu cha Marko 16 mstari wake ni wa kwanza. Tuweze kuona haya manukato waliyanunua lini? Hebu tuangalie hapo sasa, ili tuweze kuona ya kwamba Biblia yenyewe itaje sabato ya Mungu ni gani na ni ipi kulingana na maandiko matakatifu. Soma hiyo 16:1 Marko inasemaje?
Hata sabato ilipokwisha kupita,
Sasa sikia, sabato ilipokwisha kupita,
Mariamu Magdalene na Mariamu mama ya Yakobo
Mariamu Magdalena na Mariamu mamake Yakobo na Salome
na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka.
walienda wakanunua manukato wapate kwenda kumpaka. Kumbe msomaji, manukato haya waliyanunua lini?
Jumapili.
Msomaji wangu umelala darasani. Hebu rudia fungu hilo.
Hata sabato ilipokwisha kupita,
Hata sabato ilipokwisha kupita,
Mariamu Magdalene na Mariamu mama ya Yakobo
Mariamu Magdalene na Mariamu mama Yakobo na Salome
na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka.
walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hayo manukato walinunua lini, msomaji?
Baada ya siku ya sabato
Baada ya sabato ilipofanya nini?
ilipokwisha.
Ilipokwisha. So sabato ilipokwisha na baada ya kuisha, jioni yake wakanunua manukato. Tumeona ya kwamba Ijumaa ni siku ya maandalizi na Jumapili ambayo ni siku ya kwanza ya juma ambayo Yesu aliyoweza kufufuka. Hiyo ndiyo siku ambayo wanafunzi wa Yesu ambao ni Mariamu Magdalene waliweza kwenda kuyanunua manukato ili waweze kwenda kumpaka Yesu. Hiyo ndio wapendwa, ya kwamba Biblia iko wazi kuweza kutaja hiyo siku ya Sabato. Sasa hiyo siku ya kwanza ya juma tunastahili kufanya nini? Kitabu cha Marko 16:12. Sikia Kristo ambayo Yesu anatuamuru hiyo siku ya Jumapili tunastahili kufanya nini? Hebu sikia 16:12. Maandiko yanasemaje, msomaji?
Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao,
Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao. Hii ni siku ambayo Yesu alipofufuka, hiyo siku ya Jumapili. Sasa alipofufuka Akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine.
ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba.
Kumbe siku ya Jumapili au Yesu alipofufuka, alipokutana na watu wengine wawili, aliwakuta wakienda wapi?
Shamba.
Wakienda shamba. Kwa hivyo siku ya Jumapili ni siku ya kwenda shamba. Sabato ni ya Mungu. Na Nehemia alipoona ya kwamba watu wa Mungu wanaivunja Sabato, aliweza kugombana na wao. Ndugu zangu wapendwa, sasa ndio wito wa kipekee ya kwamba Sabato ya Mungu bado ipo, inaendelea hata sasa, na sio hapo peke yake. Sabato tutapumzika hadi mbinguni. Kitabu cha Isaya 66 fungu lake la 22. Isaya 66 verse 22. Sabato haitakuwa hapa duniani peke yake, tutakuwa tunapumzika hapa, hata mbinguni itakuwapo. Isaya 66 verse 12, 22. Maandiko yanasemaje, msomaji wangu, ili tuweze kuona ya kwamba Sabato itadumu, itakuwepo hata milele. Na maneno haya mchungaji wako hawezi kukufundisha, hawezi kukuambia, kwa maana atakwambia sheria siweza kugongolewa pale msalabani. Hivyo ndivyo atakwambia. Lakini ukimwambia sasa, wewe mchungaji, kwa sababu sheria zilikwisha, kwa sababu zilipita, sasa nipe mke wako niende nikae na yeye wiki mzima, atakwambia kwamba Biblia inasema usizini. Lakini ukifika kwa sheria ya Sabato anakuambia ya kwamba sheria hazina nguvu. Lakini ukimwambia nipe mke wako tukae na yeye wiki mzima, atakwambia ya kwamba sheria inasema ya kwamba usizini. Lakini ikifika kwa Sabato anakataa hiyo. Hebu sikia hiyo, soma hiyo
66:22 Isaya,
26:22 Isaya inasemaje?
kama vile mbingu mpya na nchi mpya
Tena katika mbingu mpya na nchi mpya
nitawafanya zitakavyokaa mbele za watu zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa.
nitawafanya, asema Bwana, ili jina lenu na uzao wenu litakavyokaa.
Na itakuwa mwezi mpya na hata mwezi mpya,
Sikia, itakuwa mwezi mpya na hata mwezi mpya, Sabato hata Sabato.
na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Sikia, katika hiyo mbingu mpya, ndugu zangu, utakaoenda katika mwezi mpya, wanadamu wote watakuja mbele zangu kuniabudu mimi Mungu.
24.
24.
Nao watatoka nje na kuitazama mizoga ya watu
Asa sikia, hiyo siku watakaoabudu Mungu watakuwa wanatoka nje, watakuwa wakiangalia mizoga ya wale ambao walifanya nini, msomaji?
walioniasi, maana funza wao hawatakufa
Walioiasi hiyo Sabato, kwa maana kwanza hao hawatakufa.
wala moto wao hautazimika, nao watakuwa chukizo machoni pa wote wenye mwili.
Sikia ndugu zangu, ya kwamba wote watakaoivunja Sabato ya Mungu, wale ambao wanashika Sabato ya Mungu watakuwa wakiutazama katika hiyo mbingu mpya, wakiwaangalia wale wote mizoga ya wale ambao watakuwa wanaharibu Sabato. Wapendwa, katika mbingu mpya Sabato itakuwepo, na ndipo Yesu anakuita ya kwamba ushike Sabato yake, kwa maana Sabato maana yake nini? Sabato ni kama ishara. Sabato ni kama ishara kwa hao waaminio, ni ishara kwa hao waaminio, kwa watu wa Mungu. Yaani Sabato ni ishara, yani inatukumbusha uumbaji wake Mwenyezi Mungu, jinsi Mungu alivyofanya uumbaji. Na Sabato ni muhuri wa kipekee. Naomba usome kitabu cha Ezekieli 20:12 ya kwamba Sabato ni ishara ya Mungu. Yaani Sabato inakuwa ni ishara ya kipekee kwa watu wake Mwenyezi Mungu. Ili kuwa mtu wake Mungu inakuwa ni ishara, inakutambulisha, ni njia moja ya utakaso. Soma hiyo Ezekieli 20:12. Maandiko yanasemaje, msomaji wangu?
Biblia inasema
Biblia inasema,
tena, naliwapa sabato zangu
sikia, Mungu anasema tena, naliwapa Sabato zangu
ziwe ishara kati ya mimi na wao,
ziwe ishara kati ya mimi na wao,
wapate kujua ya kuwa mimi Bwana
wapate kujua ya kuwa mimi Bwana
ndimi niwatakasaye.
ndiye mimi ni watakasaye. Ndugu zangu, Sabato ni ishara peke yake ambayo inatuonyesha kati yetu na Bwana, ambayo ni njia ya kipekee inatuunganisha na Bwana Mungu wetu. Sasa umealikwa siku ya kesho
Tutakuwa ni wenye kuingia katika Sabato takatifu. Na wakaribisheni ili watu wa Mungu muje tuweze kuabudu pamoja katika siku ya Sabato. Kwa maana katika maandiko maashiria ya kwamba na imeonyesha yote ya kwamba hii ni Sabato ya Bwana na Sabato ya Mungu ipo, itasimama milele. Wengi wanasema ya kwamba Yesu alikuja akaharibu sheria. Naomba msomaji wangu usome 3:17 Mathayo ili uweze kuona kama wachungaji wengi wamefundisha hata makanisani, wanasema ya kwamba sheria asipo ziliweza kuisha msalabani, sasa hasina nguvu. Hebu sikia sasa, acha tumuulize Yesu. Wewe Yesu, wakati ulikuja kuharibu sheria ama ulikuja kufanya nini? 3:17 Mathayo inasemaje?
3:17 Mathayo.
Inasema
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Natazama ikisemaje? Hii ni Mathayo 3:17.
Naam,
Hii ni sauti ya mwanangu mpendwa
ambaye nimependezwa naye.
ambaye nimependezwa naye.
Mwisho wa kunukuu.
Mwisho wa kunukuu. Ndugu zangu wapendwa, nataka nikuonyeshe ya kwamba Sabato ambayo haitaweza, Mungu hajakuja kuharibu Sabato, hajakuja kuharibu sheria, aliweza kuzitimiliza kwa kuwa hata yeye mwenyewe aliweza kutunza. Hebu soma 5:17. 5:17 hiyo Mathayo 5:17.
Mstari ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii,
Msidhani ya kuwa, sikia Yesu anasema msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii.
sikuja kutangua bali kutimiliza.
Sikuja kutangua bali kutimiza. Kwa hivyo wale wachungaji wamefunza katika makanisa ya kwamba sheria ilikwisha, Yesu alipokufa pale msalabani aliweza kusulubiwa nayo, sasa sheria haina kazi yoyote. Mungu anasema ya kwamba Yesu mwenyewe, mimi sitakuja kutangua torati, bali nimekuja kuweza kuitimiliza. Kwa hivyo sheria za Mungu zipo na zipo, ikiwemo sheria ya 4 ambayo inasema ya kwamba uikumbuke siku ya Sabato uitakase. Na hivyo ndivyo Yesu anakuita mpendwa jioni ya siku ya leo, ili tuweze kuungana pamoja kwa ajili ya Sabato takatifu, ili tuweze kupumzika wote kwa pamoja. Msomaji wangu, ninataka niweze kufanya marekebisho kidogo, kwa maana kuna watu hata katika maswali yako katika mioyo yao, ambapo watu wengi wameweza kufundishwa ya kwamba kuna fungu hili ambalo wanalitumia na wanalitumia kwa njia hii. Wanasema ya kwamba sasa sheria zina nguvu, ziliweza kutolewa na ziliweza kuisha. Naomba msomaji wangu tuende katika kitabu cha Wakolosai. Hiyo ndio ambao wanatumia sana. Kitabu ni cha Wakolosai, ili niweze kuweka mambo yote yaweze kuwa wazi, kwa sababu najua ya kwamba hii inasumbua watu wengi hadi sasa. Hebu soma 2:14.
2:14.
2:14 inasemaje?
Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa kwa Wakolosai 2:14.
2:14 Wakolosai.
Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa na kushtakiwa kwa hukumu zake,
Akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake,
iliyokuwa na uadui kwetu,
iliyokuwa na uadui kwetu,
akaiondoa isiwepo tena,
akaiondoa isiwepo tena,
akaigongomea msalabani.
akaiongomea msalabani.
15.
15,
Akiisha kuzivua enzi na mamlaka,
akisha kuzivua zile enzi na mamlaka.
akuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri.
Sikia sasa kwa ujasiri. Sasa sikia, hii ndio fungu ambalo watu wengi ambao wanatembea nao wanasema ya kwamba sheria iliweza kuisha, sasa haina nafasi nyingine tena. Yesu alikufa pale msalabani akaweza kuifuta. Sasa sikia mpendwa, ukisoma andiko hili kwa njia iliyo nzuri kabisa utakuwa ni mwenye kuelewa, kwa maana kulikuwako na hati, sheria ambayo iliandikwa ilikuwa inatustaki. Kwa hivyo hii sheria ambayo iliyoandikwa ilikuwa inatustaki kwa hukumu zake. Hii sheria ni sheria ambayo Musa aliweza kuiandika, kwa maana Mungu alipoandika amri 10 Alikuja wana wa Israeli wakakuwa na kichwa kigumu, wakakuwa na mioyo migumu. Sasa Mungu akamwambia Musa, Musa, fanya hivi, hebu enda uandike sheria, uandike sheria. Unapoandika sheria zingine, Musa akaandika sheria 603, 603 laws ambazo zimewekwa katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni ceremonial laws, yani sheria ambazo zilikuwa zinahusika na sheria ambazo wana wa Israeli walizokuwa nayo. Musa alipoandika hizo sheria, Mungu akamwambia kitu utafanya sasa Musa, hizo sheria utazipeleka uende usiweke sichunge ambazo sio sheria 10. Hizo sheria ambazo zilikuwa zinatustaki. Na ndipo maana sheria ya kwanza ambayo Musa aliyoiweka ya kwamba mtu yeyote akipatikana anazini anapigwa mawe. Hizo ndizo baadhi ya sheria, kwa sababu hizo sheria zilikuwa zinatustaki, zilikuwa zinatustaki. Kama ukionga ndugu yako umvunje mkono, na wewe unakushikwa unavunja mkono. Uking'oa ndugu yako jino, na wewe unashikwa unang'olewa jino. Hizo ndizo sheria ambazo zilikuwa zinatustaki. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba iliyoandikwa ya kutustaki kwa hukumu zake. Hiyo ndiyo sheria ambayo Mungu aliweza kuiondoa msalabani. Lakini amri za Mungu 10 hizo ziko mpaka mbinguni utazipata. Kwa maana hiyo ndiyo katiba ya mbinguni. Hiyo ndiyo katiba ya mbinguni ambazo ni sheria 10. Ndugu zangu wapendwa, tunawaalika ya kwamba muweze kujiunga pamoja nasi, uingie katika sabato ya Mungu ambayo Mwenyezi Mungu ameichagua ili uweze kupumzika, kwa maana huo ndio mpango wa Mungu. Ndio maana tumeleta ujumbe huu katika viwanja hivi ya kwamba Yesu anakuhitaji katika ufalme wake. Anapokuhitaji katika ufalme wake, ndio maana tunastahili kukuletea mafundisho haya mpendwa, ili uweze kufunguka macho na kuona ya kwamba hii ndiyo sabato ya Mungu iliyo takatifu ambayo Mungu ameweza kuitakasa, ameweza kuiweka kando ili iweze kuwa ni sabato ya Mungu ambayo ameichagua. Mpendwa, Yesu anakuita ili uweze kuingia katika sabato yake. Sasa nataka ulitambue kanisa la Mungu. Sikia kanisa la Mungu. Naomba sasa msomaji usome ile Biblia yetu ya Kiingereza. Naomba usome kitabu cha Mwanzo hiyo 2 mstari wake wa kwanza. Hilo ndilo kanisa la Mungu ambalo amelichagua, ameliweka katika ulimwengu, na Mungu anaita watu wote waje ili waweze kumwabudu Mungu katika kweli na haki. Hebu soma katika lugha ya Kiingereza tafsiri yoyote. Hiyo kitabu cha Mwanzo 2 mstari wake wa kwanza. Maandiko yanasema 2 verse 1 inasemaje?
Genesis 2:1 says, "And so the whole universe was completed."
And so the whole universe was completed.
Verse 2, "By the seventh day God finished what he had been doing.
Verse 2 it says, Sasa, but on the seventh day God has finished what he was doing. Kwa hivyo hilo ndilo kanisa lake Mwenyezi Mungu ambapo alipoweza kukamilisha siku kazi yake yote baada ya siku 6, na ilipofika siku ya 7 Mungu akaweza kupumzika. Na ndipo siku ya kesho tunawaalika wote tuingie katika raha ya Sabato ili tuweze kuabudu kwa pamoja. Mungu wetu aweze kubariki mpendwa, unapozidi kufuatilia mafundisho haya. Tuko na masomo hapa mbalimbali. Ikiwa unataka kujua, tuko na masomo ya ugunduzi ambayo yako detailed, yako na mafungu mengi ambayo utaweza kwenda kulinganisha na Biblia yako. Sisi tunaamini Biblia peke yake, Biblia peke yake. Tuko na masomo hapa. Kama uko na moyo, vijana wetu watakuwa wanatembea hapa ili uweze kupewa somo hilo, uweze kulinganisha na Biblia yako, ili mpendwa uweze kujua ukweli. Kwa maana maandiko yanasema ya kwamba katika kitabu cha Mathayo 17:17, naomba msomaji wangu nisomee hapa kitabu cha Yohana 17:17, kwa maana hivyo ndivyo Biblia inasema. Yohana 17:17, kitabu cha Yohana Mtakatifu, Injili ya Yohana 17:17, maandiko yanasemaje?
Uwatakase kwa ile kweli,
Kwa maana neno la Mungu linasema watakase kwa ile kweli,
neno lake ndilo kweli.
neno lake ndilo kweli. Sisi tunaamini neno la Mungu kwa maana hili ndilo neno la kweli. Kwa hivyo tunakuomba ya kwamba ukiwa unahitaji la kuweza kusoma zaidi, tutakupea masomo yaliyopo hapa Yameandikwa katika lugha ambayo unaelewa, ulinganishe na Biblia yako ile ambayo unatumia unapoenda kusoma, ili uweze kujua ukweli. Na hivyo ndivyo sasa ombi la Yesu la kipekee ya kwamba aweze kututakasa katika ile kweli, kwa maana neno la Mungu ndilo kweli. Neno la Mungu haliwezi kudanganya kwa sababu imehakikishwa. Kesho tunawakaribisha pale Ngumo Primary, hapo ndipo tutakuwa tunaabudu. Tunawakaribisheni ikiwa ungependa kuingia katika Sabato, njooni kesho ili tuweze kuabudu kwa pamoja. Mungu wetu aweze kuwabariki. Naomba sasa tuweze kuomba pamoja nawe. Ikiwa una ombi hili katika moyo wako ya kwamba Mungu akufunulie zaidi kutoka kwa maandiko, hata wachungaji mnaotusikiza, tunaomba ya kwamba fundisheni Wakristo ukweli, wafundishe ukweli, wafundishe ukweli wa maandiko matakatifu. Msifuate akili zenu tu wenyewe, fundisha neno la Mungu, kwa sababu mimi naamini 100% hii Biblia ambayo ninayoisoma hapa nayoifundisha, hili ndilo neno la kweli. Kama wachungaji wangekuwa wanafundisha washiriki wote ukweli, hata leo hii hatungekuwa na makanisa mengi ambayo yamesurround hapa. Ukiingia hata siku ya Jumapili utapata kanisa lingine liko hapa na lingine liko huko, lingine liko huko. Mbona wasiingie katika nyumba moja waabudu? Kwa maana wote ni wa Jumapili. Si ujiulize hilo wewe mshiriki, si ujiulize hilo swali. Wachungaji, ambieni Wakristo ukweli, wafundishe neno la Mungu jinsi lilivyo. Hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu, kwa maana maandiko yanasema uwatakase katika kweli. Neno la Mungu ndilo kweli. Wapendwa, mpaka kiasi hiki Biblia imeweza kuweka mambo yote bayana. Tena kuna mtu ambaye anaweza kupinga. Wapendwa, naomba ya kwamba umuombe Roho wa Mungu katika maisha yako. Omba Roho wa Mungu akufundishe, akuongoze, kwa maana huyo ndiye Yesu ambaye alituachia ya kwamba aweze kuwa ni mwalimu wetu. Ikiwa kuna mtu aliye na swali lolote, naomba usizungumzie huko pembeni, ilete hapa, sisi tutalijibu. Hatuna uoga wowote, kwa maana Biblia tunayo. Hiyo ndiyo ambayo itatusaidia kujibu maswali yote. Ikiwa Mkristo yeyote aliye hapa ya kwamba uko na swali lolote linalokusumbua ambalo ungependa ulijibiwe, wewe andika, andika, andika lipeane. Lakini kama huwezi andika, unaweza kuja mzima mzima. Sisi tuko hapa, tutakujibu kwa maandiko, tutakujibu kwa maandiko. Wapendwa, wacha Mungu atubariki sana, ili tunapofunua ukweli huu, ili watu wote waweze kujua. Na kwa nini tufungue ukweli huu? Hebu soma hiyo 14, soma hiyo. Soma hiyo kitabu cha Mathayo 24:14. Kwa nini tuyaweke haya wazi? Soma hiyo 24:14. Maandiko yanasemaje msomaji? 24:14. Maandiko yanasemaje?
Tena habari njema ya ufalme
Tena habari njema ya ufalme
itahubiriwa katika ulimwengu wote
itahubiriwa katika ulimwengu wote
kwa ushuhuda kwa mataifa yote.
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Kwa hivyo mafundisho haya tunayafundisha ili yaweze kuwa ushuhuda. Mbinguni inashuhudia ulifundishwa. Sasa uamuzi ni wako, ufuate ama uache, hiyo ni yako. Sisi hatuna shida yote. Wewe ni wewe ufanye uamuzi. Bora tu mimi nimefanya kazi yangu, sisi tumefanya kazi yetu, tumehubiri Injili, umeweza kuisikia. Lakini sasa mwenye kazi atakapokuja, yeye ndiye anajua kenye atakuja kukufanyia. Kwa hivyo wapendwa, ni kwamba ufanye uamuzi ulio bora. Ufanye uamuzi ulio bora. Ufanye uamuzi ulio bora kabisa, ili ya kwamba tuweze kuweza kujifundisha neno la Mungu. Wewe enda katika majumba yako, jifundishe. Hata somo lipo hapa, hata ambia mchungaji wako akuje achukue ili aweze kwenda kujifundisha. Sisi hatukulazimishi, bali wewe uweze kujifundisha na kuelewa, ili uweze kuelewa, ili usije ukasema ya kwamba baada ya sisi kutoka hapa useme, oh, mara wale watu walikuja hapa waliweza kufundisha maneno yale, maneno hayakuwa ya kweli. Usikuje baada ya sisi kuenda, ukuje sasa wakati sisi tupo, uulize maswali yote ulio nayo na utaweza kujua ukweli kupitia kwa neno la Mungu. Mungu wetu aweze kuwabariki. Naomba tuweze kuomba ili kutamatisha kipindi cha siku ya leo. Naomba tuweze kuomba. Tunaomba. Baba na Mungu wetu,
Si kwa sababu ya uwezo wetu, bali ni kwa sababu ya nguvu zako ambazo Mwenyezi Mungu unatuwezesha katika safari yetu ya maisha. Tumewalika watoto wako ili waweze kuingia katika raha ya Sabato. Mwenyezi Mungu, nena na kila mmoja wetu ili aweze kufunguka macho yake. Mungu unayewabadilisha watu, uliyekutana na Sauli, Sauli ambaye alikuwa ni mtu muuaji, Mungu ukamzungumzia na akaweza kubadilika na akakufanyia kazi kubwa katika ulimwengu wa sasa. Yesu, katika siku ya leo zungumzia watoto wako unapozidi kuwaita na lugha ya upole ili waweze kukurudia wewe. Mungu, zungumza na kila mmoja wetu. Naomba ya kwamba mafundisho ambayo tumeweza kufundisha katika viwanja hivi, Mungu wafundishe zaidi katika mioyo yao ili waweze kufunguka macho yao. Hebu mapenzi yako atendeke katika maisha ya kila mmoja wetu. Tuwezeshe kipindi kingine kinachofuata. Mnenaji wetu mzungumzie ili aweze kuzungumza pamoja nasi jinsi upendavyo. Hebu jina lako litukuke. Kama kuna mipango ya mwovu shetani ambaye amepanga kinyume na mapenzi yako katika viwanja hivi, Yesu, tunaikemea katika jina lako, kwa maana tunajua Mungu wetu wewe una nguvu, hakuna mtu mwingine aliye na nguvu isipokuwa wewe. Na tunaposimama pamoja nawe, Mungu utafanya mambo yaliyo makuu. Hebu jina lako litukuke tangia sasa na hata milele. Ndio maana tumeomba yote kupitia kwa jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, tumeomba tukiamini. Amina. Mungu wetu aweze kuwabariki sana.
Asante. Asante sana mtumishi kwa neno zuri ambalo umeweza kuleta kwetu. Wanakwaya, tafadhali karibu kwa wimbo mmoja.